Yaani unampandisha mtu cheo katika eneo ambalo uwezo wake ni mdogo, kwa hiyo hatafanya kazi nzuri kabisa. Na hili kwa kweli ni tatizo kubwa limekuwa likiendelea kwa muda mrefu, na hii nalisema kwa sababu nafikiri ni changamoto muhimu sana vile vile, na hili linahitaji utatuzi. Je, haya yote ni mambo ambayo yanahitaji katiba mpya? Sifikiri kama yanahitaji katiba mpya, lakini yanahitaji viongozi wenye maarifa makubwa sana ya kuendea matatizo haya na kuyamaliza. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, ishu mbili muhimu ni viongozi wazuri wenye kusimamia na wasioyumbishwa, lakini namba 2, taasisi vile vile, taasisi imara ambazo zitasimama na kusema hili haliwezekani, hili linawezekana. Sasa
Asante Profesa, nisikuchoshe sana, nataka nikurejeshe kwenye swala lako la pili la taasisi, na ningependa kuongelea kwenye upande ambao ningependa kujielekeza kwenye eneo ambalo umefanyia kazi kwa muda mrefu, eneo la udhibiti wa fedha za umma ambalo pia linakwenda kwenye nidhamu na maadili. Tumeshuhudia taarifa nyingi za ukaguzi kwa muda mrefu tu, lakini hatuoni kama kuna taasisi ambayo inachukua matokeo ya taarifa za uchunguzi ikayafanyia kazi moja kwa moja, hususan katika kuwawajibisha viongozi ambao tunafikiri kwamba ni wa juu sana. Hilo moja. Lakini pili, tumeona pia kwamba katika katiba iliyopo ya sasa hivi kuna uzibe kidogo kiasi fulani wa kuwafikia watu fulani fulani, na tumeona jitihada kubwa za kuendelea kuwawekea kinga watu fulani fulani wakiwemo viongozi wa juu wa kiserikali ambao kwa maoni yangu ninaamini kwamba ripoti ama tafiti za ofisi ya mkaguzi zinawahusu. Sasa unalizungumziaje hili katika ujenzi wa taasisi imara, katika ujenzi wa katiba ambayo itakuja kuleta uwajibikaji, ili tufanye nini kwenye muktadha huu ili tuwe na taasisi ambazo zinajitosheleza na zinaleta matokeo chanya yanayokusudiwa katika taifa? Karibu Profesa.
nashukuru sana kwa kweli. Kwa kawaida huwa mimi nakwepa kwepa maswali ya mdhibiti na mkaguzi mkuu kwa sababu nafasi hiyo si ya kwangu tena, na nikijibu naweza kuingizwa katika lawama, lakini nitatoa tu mazungumzo ya ujumla jumla. Ufanyaji kazi wa taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, hili ni jambo ambalo kikatiba ni kazi ya Bunge. Kikatiba ni kazi ya Bunge. Lakini vile vile hata taasisi hizi zisizo za kiserikali zinaweza na zingeweza kufanya kazi hii. Muhimu ni kuhakikisha kwamba wanapata taarifa ile mapema, wanapewa uwezo wa kufanya tafsiri na uwezo wa kuwazungumzia mambo yale. Sasa nakumbuka zamani tukifanya sisi kazi ya kuwaita na kuwaelezea, jamani, hapa kuna jambo hili na hili na hili, tatizo liko hapa na hapa na hapa, nendeni mkazungumze, na walikuwa wakifanya kazi hii. Nafikiri jambo hilo linaendelea sasa hivi. Kitu kingine ambacho nafikiri tungeweza kufanya ni jambo la ukosefu wa taarifa wakati wa ukaguzi. Yaani unakwenda kukagua halafu unakuta kwamba supporting documents hazipo. Kwa hiyo inabidi umalize ukaguzi wako halafu urudi baadaye ili kupewa zile supporting documents. Sasa tatizo hapa ni kwamba ule ukaguzi wa mwanzo unakuwa na timu kubwa kabisa ya watu katika maeneo tofauti tofauti. Ukiacha pale ukenda baadaye, huwezi kupeleka timu kubwa, unapeleka vijana wawili ambao watakuwa wanakutazama. Kwa hiyo inakuwa ni timu ambayo ni dhaifu kidogo kuliko ile timu kubwa. Kwa hiyo ili tatizo la ucheleweshaji wa kupatikana taarifa, kwa tafsiri yangu, si ajali, ni jambo ambalo watu wanalipanga.
ili kuhakikisha kwamba zile taarifa zenye matatizo zitakuja kuonwa baadaye. Wanakuja watu wawili watatu, na yanaweza kufanyika mazungumzo pale, ikawa mambo yamekwisha kirahisi zaidi. Sasa ili kuondoa shida hii, mimi ilikuwa rai yangu, kiongozi anayechelewesha taarifa apewe adhabu administrative, na adhabu ile mdhibiti aweze kuitoa kwamba mshahara wako 10% utapunguzwa mpaka hizi taarifa zitakapopatikana. Kwa hiyo mwezi wa kwanza anapunguza 10% ya mshahara, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, maumivu yanakuwa makubwa, lazima taarifa ipatikane. Mimi huwa siungi mkono kwamba mdhibiti awe anatoa adhabu za kubwa zaidi, lakini angalau hizi za kuhakikisha kwamba taarifa zinapatikana mapema, nafikiri ni jambo zuri kufanywa, na nimeliona zinafanywa katika nchi nyingine za Afrika, hata nje ya Afrika. Kwa hiyo ni jambo zuri kulifanya vile vile. Lakini muhimu kama nilivyosema mwanzo ni kuwashirikisha wawakilishi wetu bungeni, lakini vile vile katika taasisi zisizo za kiserikali ili kufanya ufuatiliaji wa pamoja wa utekelezaji wa mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Nakushukuru sana Profesa, na nisingependa kukuchosha kwa sababu tutakuwa na raundi nyingine ya mazungumzo kutoka kwa washiriki. Kabla hatujaenda kwa washiriki ambao rafiki yangu Godlive atanisaidia kuwapatia kipaza sauti, Profesa Musa ama Profesa Jafari, na kwa wanaotusikiliza leo tumepata jina la huyu mzee wetu kwamba anaitwa Jafari. Kwa mimi nikimuita hivyo msione kama nimepagawa au ninapotosha. Huyu mzee anatimiza miaka 60 na sisi tumebahatika kati ya Watanzania milioni 60 kupata fursa ya kuwa naye katika hafla hii leo. Kwa hiyo nitaomba kwa ujumla wetu tumuimbie wimbo wa heri ya kuzaliwa. Kwa tutaimba kwa sauti zetu. Kama Chamwino atasikia itapendeza zaidi, kwa sababu huyu mzee ni hazina ya taifa. Tunatumia asali.
Nafikiri tuseme hivi, mimi nilikuwa nimesema kwamba Mwenyezi Mungu akijalia nikifika miaka 60 nitatengeneza deed poll.
Ndio.
Deed poll ni andiko la kisheria la kubadilisha jina. Kwa hiyo nafikiri wiki hii mpaka ikimalizika tutatengeneza deed poll na tutafahamika rasmi kwa jina hilo ambalo mzee wangu alinipa rasmi. Lakini hili la birthday ni jambo ambalo kwa kweli binafsi mimi sikushughulika nalo kabisa, na nimekumbuka tu leo ni tarehe 6, nikasema leo tarehe 6. Kwa hiyo kwa sababu nafikia miaka 60 ni jambo zuri kuwa nafika miaka 60, lakini binafsi kwangu na mzee wangu amekuza hilo kwamba birthday is just another day.
Thank you.
Muhimu bana, maisha yetu ni pumzi moja moja. Yaani hivi navuta pumzi, huna hakika kama nitavuta pumzi nyingine, lakini itafika kesho, unashukuru kwa kesho, ungoji mpaka mwaka umalizike. Na hilo nafikiri kama mtajifunza, mjifunze na nyinyi vile vile.
Asante.
Maisha yetu ni mafupi sana. Na labda nitoe neno moja tu. Sisi Waislamu kuna sura moja inaitwa sura ya watu wa mapangoni. Sura ya watu wa mapangoni. Wale watu walikaa mapangoni miaka 309. Miaka 309. Lakini wanapigwa na jua, wanageuzwa, halafu wakafufuliwa. Haifai mtu kusema ulilala ukafufuliwa, lakini neno linalotumika pale ni ba'atha, yani akafufuliwa. Kwa hiyo walipofufuliwa baada ya miaka 300 wakaulizana, jamani, tumekaa muda gani hapa? Mmoja akasema tumekaa siku au sehemu ya siku, a day or part of a day. 300 years. Wanasema tumekaa siku au sehemu ya, maana yake nini? Maana yake miaka 300 ukishafufuliwa ni just a very small amount. Sasa sisi kama binadamu tunaishi miaka mingapi? Labda 150. Sijui kama kuna 150. Kwa hiyo 150 perspective yake ni kwamba maybe parts of a day. Kwa hiyo ni namna ya kutazama umri wako na assessment yake baada ya kuwa umefariki. Kwa hiyo utaona maisha yetu ni maisha mafupi sana. Kwa hiyo muhimu ni kuhakikisha kila unalofanya hakikisha unafanya vizuri sana.
Ili baadaye lihesabiwe katika maisha yako ya baadaye. Nashukuru sana.
Asante sana.